Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, mwalimu pekee na ambaye hana mpinzani katika dunia hii. Wapendwa, kabla sijaingia katika mafundisho yenyewe ya siku ya leo, mafundisho ambayo ni ya kutisha, mafundisho ambayo yamejaa ufunuo wa hali ya juu, maana ni mafundisho kutoka kwake Loba Tite kupitia neno lake, kupitia mwanaye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, anayekuja kututoa katika vifungo vya mwovu Shetani, Ibilisi, Mudima Bobe. Kabla sijaingia, kama kawaida, naanza kwanza kuwatambulisheni kwamba tuko na Biblia ambayo ni kalata mbale hii ambayo unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Biblia kalata mbale ambayo hakuna kosa, hakuna mkanganyiko, hakuna itilafu yoyote, hadisi halisi namna zilivyokuwa, hadisi za mababu zetu waliotembea katika kweli hii ya Loba, hadisi za uumbaji ya baada ya kifo, hukumu na thawabu, kila kitu kimo kwa usahihi bila mkanganyiko wowote, kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Maana hizo Biblia mlizo nazo zote za kisasa walichukua kopi za makopi na makopi za Biblia, ndipo wakaandika hizo Biblia mlizo nazo, lakini original yenyewe hii hawakugusa, hawakufika, hawakuona na wasingeliona, maana ilikuwa hivyo ili wasipate kujua na baadaye waje kushikwa na usahihi wenyewe wa maandiko. Ndio hii ambayo ni kalata mbale, ambayo ni urisi wetu, urisi kwanza wa mtu mweusi na pia kwa wale wengine ambao wana upendo wa haki, ndiyo kulingana na neno. Na hapa tuko na kalata Batubadwala, kitabu cha demonolojia, yani mafunzo yaliyokatazwa kuhusiana na demon. Na hapa tuko na kalata Dubise ambaye ni Enoch. Usahihi sio vile vitabu ambavyo mko navyo, sijui vitabu vya Enoch, sijui vya Ethiopia, aidha vya watu wengine. No, usahihi ulivyokuwepo kweli. Dubise ambaye wanaita Enoch alikuwa ni mtu mweusi, hiyo sio siri, ni kweli. Lakini usahihi wa mambo yote aliyoyatenda, yote aliyoyaona, kuhusiana na siri zote alizozitoa, yanapatikana humu ndani ya kalata Dubise, kitabu chake, na bila kusahau kitabu cha Nabii Daniel ambaye ni Mukaisidi, naye pia mnapoona kitabu hiki kina uweza pia wa hali ya juu kama vitabu vingine. Ni yani ni sijui niseme namna gani. Na hapa tuko na Injili ya Kudumanimula ambaye ni Jokisabe, Kristo wa kweli. Haya yote kama kawaida mnaweza mkayaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Wapendwa, ikiwa nasema kila wakati una uwezo wa kufanya hivyo, nenda ukafanye hivyo. Siku ya leo wapendwa, tutatoa mafundisho ambayo ni mafundisho yenye uweza wa ajabu kama kawaida. Maana mafundisho yote yanayotolewa na mzaliwa wa pili Zulula San yana uweza wa hali ya ajabu. Hata wengine hadi muda huu wanashindwa kuelewa, yanatoka wapi? Mbona hayaishi, hayawezi kuisha? Maana hazina yote ya mambo ambayo yalikuwa yamefichwa ndiyo anayo na anawatupatia, maana ametoka juu. Yeye ndiye mzaliwa wa pili baada ya Kristo wa kweli, Kudumanimula, ambaye tena ni Jokisabe. Kwa hiyo mafundisho ya siku ya leo, kama jinsi nilivyoanza kutanguliza kusema, ni mafundisho ya hali ya ajabu, mafundisho yatakayosababisha watu wengine wasipate utulivu, mafundisho ambayo yatasababisha wengine kupata mkanganyiko wa hali ya juu, na wengine watakuwa na maswali kujiuliza kile kweli kweli walichoamini ulikuwa ni usahihi aisa? Hapana. Maana walio wengi waliamini lakini bila kuchunguza. Na hapa sasa ndio tutaingia ndani ya Biblia zenu hizo mnazoita za kisasa. Hatutagusa Biblia, hatutagusa kitabu kingine chote kile, tutaingia tu kwenye kipindi hiki ni katika Biblia hiyo mnayoita kwamba ni neno la Mungu nini. Hiyo ndio tutaingia ili kuja kuonyesha zaidi sana kuhusiana na mada yenyewe. Je, shetani anaweza kumfukuza shetani? Ndipo tutaenda kuonyesha uongo wa kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 24 hadi 26. Kwa hiyo ikiwa una sehemu unakaa sehemu uko sehemu katika sehemu ambayo si tulivu, hii inarudilia kila wakati, tafuta sehemu ambapo kumetulia vizuri ili upate kusikiliza mafundisho haya. Maana nasema, narudilia, mafundisho haya ukiyasikiliza tu kwamba kuna vurugu, hautoelewa chochote, na baadaye utakachokifanya labda ni matusi, kutusi wengine, aidha kusema nyinyi hamuelewi. No, tulia usikilize, maana ni uwezo wa hali ya juu. Mafundisho mtakayoyapata yani ni level nyingine ambayo hujawahi kuona ya Biblia mlizo nazo. Yani ni upande wa pili wa hizo Biblia mlizo nazo, kuonyesha mchezo ambao unachezwa nyuma, kuonyesha njama ambayo iko nyuma, yani kuonyesha, yani ni code, kwa sababu Biblia ni code na lazima yule anayejua code mwenyewe haji kufungua ili awaonyeshe. Lakini nyinyi wengine mtayaona, lakini hamtaona, mtasikia, lakini hamtasikia. Kwa hiyo kwa wale ambao wamechaguliwa, ambao neno limeona kwamba wapate kuokolewa, hao watasikiliza na wataelewa na watafanya hatua, watapiga hatua. Katika baadhi ya mafundisho ambayo nimeshawahi kuyatoa, ambayo tayari mzaliwa wa pili Zulula Saa ameshayatoa na mimi nikayanukuu katika lugha hii ya Kiswahili, tumeshawahi kuwaonyesha kwamba yule mnayemuita kwamba ni Yesu, Yesu Kristo, sijui Yesu wa Nazareti, Yehoshua Mashia, kulingana na mahali mnapopatikana, kulingana na dini za dhehebu mnapopatikana, kulingana na staarabu watakayo muhita huyo wanayemuita kwamba ni mkombozi. Niliwaonyesha kwelikweli kwamba huyo mnayeita kwamba ni Yesu ni demon yenye nguvu ya viwango vya juu zaidi sana. Yes. Yesu huyu mnayesema sijui Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, ni demon ya viwango vya hali ya juu. Na ndio maana hata kuanzia mafundisho ya kwanza kwenye video ya kwanza hadi muda huu katika mafundisho huwa sigusii kwamba Yesu Yesu. Ndio maana hii ndio sababu kuna video moja ambayo niliwahi kusema kwamba nina sababu yangu kwa nini sisemi Yesu, nasema Kristo, kwa sababu nilikuwa najua tayari kwamba hii ni demon ya hali ya juu, kwa hiyo sina haja ya kuongea. Lakini katika mafundisho tunaweza tukagusia Yesu, lakini sio kuonyesha kwamba yeye ndio Mwokozi, hapana, lakini ni katika mafundisho ili kuonyesha ukweli ambao upo zaidi sana. Kwa hiyo mjue kwamba huyu mnayehita kwamba ni mkombozi wenu, huyu mnayehita kwamba yeye ndio Masihi, yani ni demon ya viwango vya juu kweli kweli, viwango vya juu kweli kweli, nusu ndege, nusu mwana kondoo na nusu samaki. Ndio hiyo demon ya Yesu gisi ilivyo, ndio umbo lake. Yani ni nusu ndege, nusu mwana kondoo na nusu samaki. Ndio maana ile nimeshawahi kuliongelea tena ndani ya mikutanyiko aidha katika dini zenu, huwa kila mara wanaonyesha zaidi sana njiwa, sijui Roho Mtakatifu huyu Yesu wenu ameshuka, sijui Roho Mtakatifu amemshukia kama njiwa baada ya kubatizwa ndani ya maji ya Yorodani na huyu mnayeita kwamba Yohana Mbatizaji, kwamba ndege alishuka, yani Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa ndege, na hiyo ndege wanawaonyesha, yani kupenda kuwadhibitishia kwamba hiyo ni demon ndege. Tena wakati ambapo alipomshuhudia huyu mnayeita Yohana Mbatizaji akasema nikamwona kwamba yeye ni mwana kondoo, yani ni nusu tena kondoo. Alafu kwenye samaki sijui aligeuza nani, alifanya miujiza kwamba samaki wakawa wengi walikuwa samaki. Ndivyo ilivyo tena hata katika kanisa zenu weza nyingine mtaona kwamba kuna alama hii ya hivi ambao wanachora zaidi sana ya samaki, lakini walio wengi hawajui kwa nini hiyo alama. Wengine watafikiri labda ni zile samaki ambazo wazibadilisha kwamba ziwe nyingi katika mkutano ule aliokuwa nao sijui watu zaidi ya 5,000. No, sio hivyo. Hizo ni siri ambazo hamwezi mkazijua. Yaani ni alama mbalimbali za kuonyesha Yesu mwenyewe mnayeabudu ni nani, lakini nyinyi hamwezi mkaona hii. Na hili ninaloliongea hapa, wengine wanabisha wanasema waongee ayu ai hiyo hii. Hilo ni tatizo lenu. Hii ndio tunawaambia ukweli ambao upo tu. Wakubisha bishe, wakufurahi furahi, wakukasirika, hiyo ni tatizo lako. Mimi nakwambia kilicho ambacho kinaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ambaye ni mzaliwa wa pili. Hivyo ndivyo ilivyo. Na nyote mnafanya hivyo, lakini hamjui ni nini kinachoendelea. Na pia tena nilishawahi kuonyesha, na huenda labda akiruhusu tena kutakuja mada zaidi sana kuhusiana na Yahweh Elohim El Shaddai, Yehova Mwenyezi Mungu, kwamba hiyo ni demon mseto wa daraja pia la juu zaidi sana kwelikweli, ni demon aina ya ndege tai. Huyu mnayeita Yehova Elohim El Shaddai ni demon pia yenye umbo la tai, yani ni demon ndege tai. Ndani ya Lomba akiruhusu kipindi kitakuja ili kuwadhibitishia na maandiko ndani ya Biblia zenu kuonyesha kwamba kweli kweli Yehova Yehova Yahweh Elohim El Shaddai kwamba ni demon aina ya, yani ni ndege, yani ni demon aina mseto, yani ni mseto. Kwa hiyo mahali ambapo mmeweka tumaini lenu, mahali ambapo mmeweka imani mnazofikiria kuwa nalo, si mnaona kwamba kumeoza? Na ndio maana muendelee, na ndio maana magomvi, mnapigana, mnauana, kila aina yote ile ya mabaya inatendeka ndani ya hizo mnazoita kwamba ni kanisa, hizo mnazoita kwamba ni dini, mikusanyiko mbalimbali. Hatuna haja ya kuongelea hili, hata nyinyi wenyewe mnajua hili, si ndio? Kwa hiyo mada ni je, shetani anaweza kumfukuza shetani? Hilo ndio swali ambalo lipo na ndio mada kweli kweli. Maana katika kitabu cha Mathayo wanawaambia kwamba kulikuwa na Mafarisayo waliokuwa na mazungumzo na huyu anayeitwa kwamba ni Yesu ndani ya Biblia za kisasa, wakisema kwamba huyo Yesu ni kupitia demon ya Beelzebul, kwamba anatoa nini? Anatoa demon, kwamba anatoa pepo. Ninyi mnaita pepo, lakini unaposema pepo haujathibitisha kwamba ni pepo ya namna gani. Angalau unasema basi pepo mbaya, kwa sababu unaposema pepo ndani ya Biblia zenu wanawaambia kwamba tena Mungu anawafanya roho zake kuwa pepo kwenye tafsiri zingine. Kwa hiyo unaposema pepo basi malizia basi pepo mbaya ili tujue kwamba unamaanisha demon. Lakini unapoongea demon kila mtu anaelewa kwamba ni pepo mbaya, ni demon. Hilo mnatakiwa kulielewa vizuri. Kwa hiyo mnatakiwa pia kujua kufanya tofauti wa vitu. Unaposema kukaja pepo haijamaanisha kwamba ni mbaya au ni nzuri, kwa sababu pepo yenyewe tu pepo haijamaanisha kwamba ni nzuri au ni mbaya. Kwa hiyo lazima udhibitishe pepo nzuri au pepo mbaya. Na pepo nzuri tunaweza tukasema kwamba ni malaika, kwa sababu huyu Mungu wenu yeye pia anawafanya malaika zake kuwa pepo, ndio namaanisha kwenye tafsiri zingine. Kwa hiyo mnielewe vizuri. Kwa hiyo baada ya hayo hao wanani mafarisayo wakawa na hayo mazungumzo, wanamwambia huyu Yesu kwamba yeye anafanya miujiza, anatoa mapepo kwa nguvu ya huyu wanayeita kwamba ni Beelzebul. Na huyo Yesu naye pia akawajibu akasema kwamba ikiwa yeye anafukuza demon kupitia demon hiyo ya Beelzebul, sasa wafuasi wao wenyewe wanawafukuza demon kwa uweza wa akina nani? Hilo ndio swali ambalo aliwauliza. Hivyo huyo Yesu akasema tena, ikiwa shetani anafukuza shetani, ufalme wake unawezaje kusimama? Nafikiri hilo andiko mnalijua vizuri, na ni andiko ambalo huwa linaongelewa zaidi sana, na hili ni andiko ambalo walio wengi wanafikiri kwamba kweli kweli kulingana na hili andiko yote wanaoyafanya katika mikusanyiko yote kwamba ni kulingana na kweli ambayo wanasema kwamba ni kweli ya Mungu aliyeumba kila kitu. Ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo ndio maana wanachukua andiko hili ili kusema kwamba mnaona, ina maana kwamba Yesu si wa shetani. Jinsi wanavyosema kwamba Yesu ni demon, hawezi kuwa demon kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba shetani hawezi kufukuza shetani, kwa sababu ikiwa itakuwa hivi ina maana kwamba ufalme wake hautasimama. Kwa hiyo jinsi wanavyosema kwamba Yesu ni wa shetani, sio demon, sio wa shetani, haiwezekani. Lakini tutaenda kuwaonyesha usahihi zaidi sana wa uzushi huu uliowekwa na kuonyesha yani mkusanyiko wa kweli wa maarifa ya hali ya juu kutoka kwake aliye nje ya kila uwepo. Ndio maana ndani ya kitabu chenu cha Mithali ya 19:2 nasema ukosefu wa maarifa si mzuri kwa mtu, sio vizuri. Na Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makuu tena magumu usiyoyajua. Na kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 11 nasema tunaongea yale tunayoyajua na kuwashuhudieni yale tuliyo yaona. Hivyo ndivyo Biblia yenu inavyosema ndugu zangu. Hapo hakuna ubishi wowote. Sasa hapa tutaenda kuongelea huyu Yesu ili kuonyesha kweli kweli kwa mara nyingine kwamba ni demon inayotumika pamoja na demon zingine, naye huwa ana ukaribu sana na hizo demon. Huyu Yesu mnayeita kwamba ni Yesu, kwamba ni mwokozi wenu, tutaenda kuwadhibitishia na kuonyesha kweli kweli kwamba ni demon kubwa ambayo inatumika pamoja na demon, na kwamba wana uhusiano mzuri zaidi sana. Yeye ana uhusiano mzuri na demon zingine, na haya tutayaona ndani ya Biblia zenu mlizo nazo. Hizo andiko zipo, tutawaonyesha. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa siku ya leo Awamu hizi mbili. Awamu ya kwanza tutaenda kuonyesha kwamba demon inaweza kufukuza demon, yaani shetani anaweza kufukuza shetani kulingana na Biblia za kisasa. Hiyo ni hii itakuwa tuseme hiyo itakuwa ni awamu ya pili. Lakini awamu ya kwanza tutapenda kuonyesha tena kuonyesha kwamba Yesu anatumika pamoja na demon zingine kwa sababu yeye pia ni demon. Hiyo ni awamu ya kwanza. Sasa awamu ya pili ndio tutamalizia sasa kuonyesha kwamba yani shetani anaweza kufukuza shetani kulingana na Biblia za kisasa, hizo Biblia mlizo nazo. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 19 mstari wa 13 hadi 14. Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa 13 hadi 14 inaanza kusema namna hii: Wayahudi kadhaa wenye kupunga pepo wabaya walisafiri huko na huko wakijaribu kulitumia jina la Bwana Yesu kwa wale waliokuwa wamepagawa na pepo wabaya. Walikuwa wakisema, mrazi, ninawaamuru kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Watoto saba wa Skewa, kuhani mkuu wa Kiyahudi, walikuwa miongoni mwa hao waliokuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo watu walio wengi wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, maprofet, watakaposoma andiko hili wao hawawezi wakaingia kiundani zaidi, maana uwezo hawana na hawakupewa. Hawatajua utaratibu wa mtetemo unaojificha ndani ya andiko hili ambalo tumelisoma hapa kwa siku ya leo. Bali sisi ambao tunaongozwa naye Mudumu Sango wa Mama Tete kupitia mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula, tutaenda kulikoboa andiko hili ili kufunua kile kinachojificha ndani kulingana na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi 14, ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua ili kuonyesha kwamba huyu Yesu mnayeita Yesu mkombozi wenu anatumika pamoja na demon. Hiyo ndio awamu ya kwanza ambayo tutaenda kuwaonyesha kwa siku ya leo. Tunarudi tena kusoma kitabu cha Matendo 19 mstari wa 13 kwanza, ili tuende tukoboe kidogo kidogo. Maandiko yanaanza kusema kwamba Wayahudi kadhaa, tunaanza kwanza kusimama hapo. Wanaposema msemo huu, kwanza ni vyema kujua maana na maneno. Unatakiwa kwanza kuingia kiundani ili kuelewa namna ya nini msemo huu unapenda kumaanisha. Lazima kwanza uingie kiundani. Hapa katika Matendo ya Mitume 19:13 inasema Wayahudi kadhaa wenye kupunga pepo. Hapa wanaposema wapunga pepo, natakiwa kujua kwamba maana ya mpunga pepo ni mtu gani, kwa sababu lazima tuende kwa mize. Wanaposema Wayahudi wapunga pepo namna gani mtu anakuwa mpunga pepo? Hii lazima ujue kwanza vizuri. Mpunga pepo maana yake ni nini zaidi sana? Yaani mpunga pepo, aidha mtu anayepunga pepo ni mtu mwenye jukumu la kutoa pepo, yaani la kutoa demon, pepo mbaya tuseme. Yaani huyu ana jukumu la kutoa pepo wabaya, yaani ana jukumu la kuondoa demon. Inawezekana akatoa hizo demon kwa kutumia matambiko, ya kutumia sijui maombi yao ambayo wanajua incantation kwa Kifaransa na kadhalika. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana uzoefu huu, yaani alifunzwa, alianzishwa kuhusiana na jambo hilo la kupunga pepo, yaani la kuondoa pepo wabaya, kuwaondoa milini mwa watu waliopagawa na hizo pepo mbaya. Kwa hiyo tumeona kwamba mpunga pepo ni mtu aliyefunzwa, aliyepata elimu ya namna gani kufukuza demon. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa tayari sasa na uzoefu huo wa kutoa hizo demon. Ikiwa huwezi kutoa demon, maana yake wewe ustahili kuitwa kwamba wewe ni mpunga pepo. Haiwezekani. Aiza mpunga demon. No, huwezi ukaitwa namna hii. Ni kama vile tuseme fundi. Unapoitwa fundi wa kitu fulani, maana yake ulijifunza hicho kitu fulani, Ukapitia mitihani ya kitu hicho. Sasa unaitwa fundi kwa jina la kazi hiyo uliyoisomea. Ina maana kwamba umeshakuwa na uzoefu zaidi sana, unajua namna gani kufanya kazi hiyo. Hapo unaweza ukaitwa fundi wa kitu fulani, aidha fundi wa magari, fundi wa kitu kingine, kwa sababu umesomea, umepitia mitihani, yani umelibeba sasa hilo jina kwa sababu tayari umeshapitia jambo hilo. Ndio maana mnaposoma Biblia za kisasa, hata kama zimechakachuliwa, msisome kama katuni za Kongo. No, mnasoma, mnatulia na mnaelewa ni namna gani maandiko yanavyopenda kuongea. Kitabu cha Matendo sura ya 19 mstari wa 13. Tunaenda kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya, Biblia hii inayoitwa ya Mashahidi wa Yehova. Inasema hivi: lakini baadhi ya Wayahudi walisafiri huko na huko wakifukuza roho waovu, wakajaribu pia. Oh, loba hili neno hapa, wakajaribu pia, ni muhimu sana katika andiko hili, kwa sababu bila hili neno hamwezi kujua kilichokuwepo hapo awali, kwa sababu lazima mjue pia maana yake ni nini, pia inapenda kumaanisha kitu gani. Kwa hiyo katika msemo huu, katika mstari huu, katika andiko hili, maana yake hao Wayahudi walikuwa na tabia ya kuwatoa demon katika miji hiyo waliokuwa wakienda huku na huku, nao walikuwa wakifanikiwa kwa kutoa pepo, kwa kutoa demon. Walikuwa na zoezi hilo kila wakati. Lakini kitu mnachotakiwa kuelewa ni kwamba wakati walipokuwa wakitoa hizo demon, hawakuwa wakitumia jina la Yesu. Hapana, walikuwa na aina nyingine yao ya kutoa hizo demon. Walikuwa na aina ya maombi yao waliokuwa wakitumia ili kutoa hizo demon. Ndio maana sasa wakawaona watu waliotumia hilo jina maarufu la huyu anayeitwa kwamba ni Yesu. Ndio maana nao pia, ndio maana maandiko yamesema nao pia, ndio maana nao pia wakachukua jina hilo la huyu anayeitwa kwamba ni Yesu ili waende kutoa demon kwa jina hilo la Yesu. Lakini hapo awali wao hawakuwa wakitumia hilo jina, walikuwa wakitumia mambo mengine wanayoyajua na walikuwa wakifanikiwa. Lakini waliposikia kwamba kuna wengine ambao wanatumia hilo jina la Yesu, nao pia wakasema, hata bwana sisi twende kupima kwanza kutoa demon, tutumie sasa kwanza hilo jina la Yesu ambalo linalojulikana kwa wakati huu. Nao pia wakaenda sasa ili kutumia hilo jina na waone ikiwa kweli kweli demon zitatoka aidha la. Sasa tunaendelea kusoma. Lakini baadhi ya Wayahudi waliosafiri huko na huko wakifukuza roho waovu wakajaribu pia kutumia jina la Yesu kwa wale waliokuwa na roho waovu, wakisema, ninakuamuru kwa jina la Yesu ambaye Paulo humhubiri. Kwa hiyo hao wapunga demon, hao wapunga pepo wabaya watalichukua jina hilo pia la Yesu kama watu wengine walivyokuwa wakilitumia, wakalikubali pia ili wapate kulitumia kwa kufukuza demon. Maana wao walijisemeza kusema kwamba tuache kwanza ile aina yetu ambayo huwa tunatumia kwa kutoa demon, tutumie kwanza hilo jina kwanza, nalo pia tulione litafanya namna gani. Kwa hiyo walilikubali hilo jina ili kwamba waende kuondoa, waende kufukuza hizo demon zilizokuwa zimewaingia watu katika kipindi hicho. Sasa maana katika kipindi hicho kulikuwepo wa Yesu wengi sana. Nyote mnajua kuna ba Yesu ambao Yesu mwingine ambaye alikuwa ni mchawi. Nyote mnajua ndani ya Biblia zetu kulikuwa wa Yesu wa kutosha zaidi sana, kabla hata huyu mnayeita kwamba Yesu hajaja. Katika kitabu cha hiyo ni Agano la Kale, nafikiri ikiwa ni Zekaria, kuna Yesu mwingine ambaye alikuwepo kabla hata huyu Yesu wenu hajaja. Hata katika huu ukoo wa Yesu wenu kuna Yesu mwingine ambaye yumo humo humo. Mnaona? Kwa hiyo hapo awali kulikuwepo aina, yani wa Yesu walikuwa wengi zaidi sana.
Na ndio maana wakati walipoanza kuona kwamba hata tutumie hilo jina la Yesu, sasa wao watafanya utofauti wa Yesu upi ambaye wataenda kutumia jina lake. Ndio maana wakasema kwamba yeye wao wanaenda kutumia sasa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri, aweza kumhubiri. Mnaona eh? Kwa hiyo ni kupenda kufanya utanganisho wa Yesu huyo ambaye Paulo anahubiri na wa Yesu wengine ambao walikuwepo katika kipindi hicho. Nafikiri hili wapendwa linaeleweka vizuri. Ndio maana mstari wa 14 wakasema wana saba wa Skewa, wana saba wa Skewa. Kwa hiyo hawa wapunga demon kati yao kulikuwepo saba ambao baba yao alikuwa ni kuhani mkuu, mtu mwenye kujua sheria. Wana saba wa Skewa, mkuu wa makuhani wa Kiyahudi, walikuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo mulikuwemo watoto saba wa Skewa ambao nao pia walienda kwanza kujaribu kutumia hilo jina. Wao walikuwa na namna yao ya kutoa demon, kutoa pepo wabaya. Lakini katika kipindi hicho wakaona kwamba hata na sisi tupime kwanza hili ambalo limekuja katika nyakati hizi. Wakaenda ili kwenda kufanya nini? Kulipima ikiwa litatembea, ikiwa litafanya kazi hivyo hivyo. Sasa Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wa 15 hadi 16, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema, lakini yule roho mwovu akamwambia, ninamjua Yesu. Hapa kuna mkato wapendwa, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wanamwambia kwamba yule aliyepagawa na demon akiwa mbele yao, hiyo demon iliyokuwa imempagaa huyu mtu itatoa taarifa, itatoa ujumbe ili kupata kuwafungulia mlango mmoja, mpate kuona kile anachomaanisha, ambao hao wanaojiita kwamba ni walimu hawawezi kuingia katika mlango huu ili kujua ni nini hiyo demon ilipenda kumaanisha. Kwa hiyo demon inasema hapa kwamba inamjua Yesu huyo. Kumjua mtu ni kiundani sana, maana naposema namjua mtu ni tofauti na namfahamu mtu. Yaani kumjua, yani kiundani zaidi, ni katika faragha. Kwa hiyo demon inasema inamjua Yesu. Sasa inamjua Yesu namna gani? Kwa sababu Yesu anatumika nao pamoja, ndio maana wanamjua vizuri. Wanamjua vema huyu Yesu ni nani. Ndio maana demon imesema sisi tunamjua Yesu kwa sababu Yesu ni kama wao, anafanana nao, anafanya kazi nao pamoja. Ndio maana tutaonyesha humu ndani ya Biblia zenu za kisasa mambo yote haya humu humu ndani ya Biblia. Lakini yule roho mwovu akamwambia, ninamjua Yesu nami ninamfahamu Paulo, lakini ninyi ni nani? Oh. Kwa hiyo demon hapa inasema Yesu sisi tunamjua, yuko katika jamii yetu, yeye ni kama sisi. Na huyu Paulo wa Biblia za kisasa, huyu anayepiga torati kulingana na tohara, naye pia amepagawa, ni mtumishi wa huyo Yesu tunayemjua sisi. Maana yake huyo Yesu ambaye ni demon mitele ameshampagaa Paulo tayari, huyu tunamjua, tunamfahamu pia. Kwa hiyo tayari Paulo ameshakuwa na chapa, huyu tunamfahamu. Yesu tunamjua vizuri, ni wetu. Paulo naye huyu anayepinga nani tohara tayari ameshapagawa na Yesu. Sasa ninyi ni nani amewapagaa? Ni demoni gani ambayo imewaingia?
Oh, loba. Aina nyingine ya mafundisho ambayo hamwezi mkaelewa ni sehemu ya ndani zaidi sana ya Biblia hizi za kisasa mnazozisoma, mko hivi hivi barabara barabara, hamjui nini mnachokiongea. Ndio maana demoni ziliuliza, lakini ninyi ni nani? Kwenye mstari wa 16, ndipo mtu huyo aliyekuwa na roho mwovu akawarukia, akawazidi nguvu mmoja baada ya mwingine na kuwashinda, hivi kwamba wakatoka mbio katika nyumba hiyo wakiwa uchi na wakiwa wameumizwa. Watu wengi watasema tukio hili, watasoma hili tukio, wataliongea bila kujua maana yake kiundani zaidi sana, bila kujua yaliyotendeka kweli kweli hapa. Maana wanasema kwamba eti kwa jina la Yesu kila goti linafanywa nini, linakunjwa, na kwamba kwa jina lake huyo Yesu watatoa demoni za kila aina. Sasa kwa nini hao wapunga pepo? Kwa nini hao wapunga demon, hao watoto saba kati yao watoto wa yule kuhani Myahudi, kwa nini hawakuweza kutoa hizo demon kwa jina la huyu Yesu? Hili ndio swali ambalo mtajiuliza. Kwa nini wao walishindwa kutoa hiyo demon iliyokuwa ndani ya huyu mtu, na kwenye tafsiri nyingine ndani ya hao watu wawili? Mnatakiwa kuelewa kwamba kwa sababu hilo jina la Yesu kulingana na Matendo ya Mitume sura yake ya 19, 14 hadi 13, 13 hadi 14, huyu Yesu huyo, kwa nini hawakuweza kutoa hiyo demon? Ni kwa sababu huyu Yesu huyo wa Matendo 19, 13, 14 ndiye Yesu ambaye Wakristo wanaabudu. Ni huyu Yesu ambaye watu wamemkubali kama nabii, nayo ni demon. Ndio maana demon zinamjua huyu Yesu vizuri. Ndio maana jina hilo halikuwafukuza, maana hao walienda kutumia hilo jina wakati hizo demon zinajua kwamba hey, wewe unakuja kutumia jina la mtu wetu, hatuwezi tukatoka, wapigeni. Hamwezi mkaona upande, hamwezi mkaona upande. Hicho ni kitu cha kwanza. Tukienda katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 27, ambapo huyu Yesu anasema, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, hakuna amjuaye mwana ila Baba. Nasimama kwanza hapa. Yesu wenu anasema kwamba hakuna amjuaye, hakuna mtu anayemjua, yaani hakuna yeyote anayemjua, hakuna amjuaye ila Baba yake tu ndiye anayemjua. Bali katika kitabu cha Matendo sura yake ya 19 mstari wa 15 tumeona kwamba demoni zimesema ninamjua Yesu. Wakati huyu Yesu anaposema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 27 kwamba hakuna amjuaye mwana, yaani hakuna amjuaye Yesu ni nani akiwa kama demon. Yaani kwa namna ya demon hakuna anayejua kwamba Yesu ni demon. Ndio siri za ndani ambazo anatoa bila nyinyi kutambua, bila nyinyi kuelewa. Maana anaficha asili yake. Hiyo ni asili yake ambayo ameficha, mitele, demon. Ndio huyu Yesu. Wakati anaposema kwamba hakuna anayemjua, hakuna anayemjua kama demon. Nyinyi mnamjua kwamba labda ni mkombozi wenu na mengine, lakini hamumjui kama yeye ni demon. Lakini demon zinamjua vizuri. Wao akasema kwamba ni baba yake ndiye anayemjua, lakini demon zinamjua. Demon ni baba yake? No, ni mtu wao, wanajuana vizuri. Lakini nyinyi hamwezi mkamjua kama vile demon, kwamba ni demon. No. Kwa hiyo demon hapa inamfuchua vizuri, ikisema kwamba inamjua, lakini nyinyi hamwezi mkaelewa ni nini anachomaanisha. Demon sio baba yake kama jinsi yeye alivyosema. Maana Mathayo 17, 11 mstari wa 27 inasema ila baba ndiye amjuaye. Demon sio baba yake, bali inamjua vema Yesu, maana wote Ni asili moja, maana wote wanatumika pamoja. Ndio maana mtakuja kuona kwamba hizo demon ambazo zimo humo, kwa mfano hiyo ambayo ilikuwa imempagawa huyu mtu, inamtumikia Yesu wenu. Yaani zinatumika pamoja, yaani zinamtumikia huyu Yesu wenu. Matendo ya Mitume sura ya 17, kumradhi. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 17, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: watu wote wakajua jambo hilo, Wayahudi na Wagiriki walioishi huko Efeso, na wote wakaogopa, nalo jina la Bwana Yesu likaendelea kutukuzwa. Wanasema kwamba jina la Bwana wao Yesu likaendelea kutukuzwa. Kumrazi, jina la Bwana wao Yesu kwamba likaendelea kutukuzwa. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba demon hapa tayari zimetimiza shughuli yao. Mnatakiwa kujua kwamba hao watu waliokuwa wakifukuza demon kwa jina la huyo anayeitwa kwamba Yesu hawakuwa wamepagawa hapa. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo mnatakiwa kuelewa. Hao ambao walisema kwamba hata na sisi kwanza tutumie hilo jina kwanza, maana watu wengi wanatumia hilo jina, hata na sisi tutumie, wakaenda kupigwa kichapo. Ni kwa sababu hao watu walitumia hilo jina tu, lakini hawakuwa wamepagawa na demon. Hapana. Lakini pia pamoja na hilo hawakuwa wakitembea kulingana na sheria, kulingana na kweli. Walikuwa pia wamehasi kidogo, maana walikuwa watoto wa kuhani mkubwa sana. Hilo tumelisoma. Kwa hiyo kitu walichokuwa wakipenda kukifanya hapa ni kupenda kujitafutia wenyewe utukufu wao binafsi. Na demoni zikaona kwamba hawa watu ambao wamekuja, kitu cha kwanza hawana ulinzi wowote wa huyu anayeitwa kwamba ni Mungu wa baba yao. Hawana ulinzi. Sasa kitendo cha kuja kutumia jina la Yesu bila wao kuwa na ulinzi wowote, demoni inajua kwamba huyu Yesu wanayemuita ni mwenzao, maana wanamjua vizuri. Hivyo jina hilo halina mamlaka juu ya demoni hizo, hapana, maana wanajuana. Sijui kama unaelewa haya mafundisho ya viwango vya hali ya juu, maarifa ya hali ya juu. Ndio maana demoni kupitia huyu mtu aliyepagawa ikawapa kipigo vizuri, yani ikawachapa kweli kweli, ili kwamba watu wake, yaani tuseme watu walio wengi, yaani watu wote tuseme katika miji hiyo, yaani mji huo, wapate taarifa ya kwamba hilo jina hilo la Yesu huyo linatisha, na ili wapate kulitukuza hilo jina, wakisema kwamba mnaona ikiwa demoni zinatenda namna hii, maana yake hilo jina hilo linatokana na Mungu. Hayo ni maigizo tu. Hayo ni maigizo, ni maigizo ambayo yamefanyika. Mnatakiwa kuelewa kwamba huu ni mpango kamili ambao demoni Yesu, yaani Mitele, aliandaa vema pamoja na demoni wenzake. Tutawaonyesha kwa nini. Hatusemi kwa kuongea tu, lakini na kudhibitisha vivyo hivyo ndani ya Biblia zetu. Mathayo sura ya 8 mstari wa 30. Mathayo sura ya 8 mstari wa 30. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Lakini kule mbali nao kulikuwa na kundi la nguruwe wengi wakila. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba kulikuwepo na sehemu hapo karibu ambapo huyu mtu aliyekuwa amepagawa na demon alikuwepo, na kulikuwepo karibu wanyama nguruwe tuseme, ambazo zinakula, zinafurahia chakula, zinakula vizuri, hazina tatizo, zinakula. Maana kula ni muhimu sana, ni vizuri. Sasa wakiwa wanakula, nini kitu gani ambacho kitatokea sasa? Mathayo sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Kwa hiyo wale roho waovu wakaanza kumsihi. Hapa wanaongea na nani? Wanaongea na huyu anayeitwa kwamba ni Yesu.
Tukio hapa ni lipi? Yesu kama gisi tukio linasema amefika eneo fulani kwa mujibu wa Biblia za kisasa, akakutana na mtu aliyepagawa na demon, na kwenye tafsiri zingine ni watu wawili. Akamwambia huyo mtu aliyepagawa na demon, kuna nini kati yako wewe nasi? Yesu mwana wa Mungu, si ndio? Mnajua gisi alivyosema, na nimeshaonyesha kwamba Mungu huyo ni Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu ambaye ni demon ya daraja la juu. Hilo nimeanza kulitanguliza hapo mbele, hapo mwanzo. Sasa tutawaeleza hapa Biblia ni nini, code ya Biblia, yaani kodi zinazojificha nyuma kwa haya maneno ambayo yatakayoongewa hapa, misemo itakayotumiwa hapa, tutawaonyesha namna nyingine ya kuelewa Biblia hiyo mlio nayo iko namna gani. Yaani tunaenda kwenye upande wake wa nyuma ili kuonyesha kilicho nyuma ya hayo maneno mnayoyasoma na hayo maandiko ambayo yapo nyuma, kuna kitu gani. Huko ndio tunaenda sasa kuwaonyesha vizuri. Kwa hiyo hizo demon zilipomuona huyo anayeitwa Yesu, zikamwomba huyu Yesu kwamba waruhusu waende kuingia katika kundi lile la nguruwe. Swali ni kupenda kujua ikiwa Yesu ni demon kama jinsi tunavyosema, ikiwa Yesu anatumika kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya demon zingine, kwa nini demon zimwambie huyu Yesu kwamba umekuja kututesa kabla ya wakati? Ikiwa unapenda kutufukuza, tunakusii uturuhusu tuingie katika lile kundi la nguruwe. Kwa nini? Tutaenda kueleza hayo, maana ni rahisi sana kuelezea ndugu zangu, rahisi sana. Watu wanaweza wakafikiri huenda kuna mkanganyiko. Hapana, hakuna mkanganyiko, mtaenda kuelewa vizuri. Tatizo ni kwamba kwanza mnatakiwa kuelewa kwanza siri ya ulimwengu wa giza, kujua uongozi unaotawala katika falme aiza ufalme wa shetani. Mnatakiwa kuelewa kwamba kuna daraja mbalimbali, maana kila kitu kina nafasi yake katika ulimwengu wa giza. Hakuna mchanganyo wala vurugu, no. Nako pia kuna oda, kuna sheria. Ndio maana wanasema kuna demon za daraja la juu na hivyo kuna demon za daraja la chini. Yaani kuna oda ambayo ipo katika ulimwengu wa giza. Hilo mnatakiwa kulijua. Sasa hizo demon zilizokuwa hapo na huyu Yesu ambazo zimempaga huyu mtu, katika andiko hilo tulilosoma, hizo demon katika Biblia za kisasa kama kitu tulivyosoma, azingelitakiwa kumwingia mtu. Yaani hazina ruhusa za kuingia mtu, za kumpaga mtu. Hizo demon, hizo aina za demon ambazo zilikuwa zimemwingia huyu mtu hazikuwa na ruhusa, hazingetakiwa, yani hazingetakiwa kumwingia huyu mtu. Hiki ndio kitu tutaenda kuonyesha siri ya Biblia, code jinsi ilivyo, kwa sababu nafasi ya aina hiyo ya demon ambazo zilikuwa zimempaga huyu mtu kulingana na daraja zao za demon, wao wanaruhusiwa kuingia wanyama tu, hapana watu. Sijui kama naeleweka. Yaani hiyo aina ya demon ambayo ilikuwa imempagaa huyu mtu kulingana na oda, kulingana na daraja za demon katika ulimwengu wa giza, haziruhusiwi kumpagaa mtu. Wao kulingana na daraja lao wanatakiwa kuwapagaa tu wanyama, aina fulani za wanyama tu, hapana watu. Ndio maana katika ulimwengu wa giza pia kuna mpango, kuna oda. Maana kuna demon ambazo ziko hapo zinaweza zikapagaa watu, zingine zinaweza zikapagaa nyama, zingine masamaki, hivi na hivi. Yaani kuna mpango ambao upo.
Aina ya watu wa namna hii, aina hii, kwa sababu demon zingine ambazo, kuna demon zingine ambazo zinaweza kupagaa watu lakini haziwezi kuwapagaa watu wa aina fulani. Kuna demon zingine ambazo za aina fulani ambazo zinatakiwa kupagaa watu wa aina hii. Yaani kuna oda ambayo imepangwa na hiyo oda mnatakiwa kuielewa. Sasa hizi demon ambazo zilikuwepo hapo ambazo zimempagaa huyu mtu hazikuwa yani kulingana na daraja lao wao hawastahili kumpagaa mtu, no. Wanatakiwa kupagaa aina fulani tu ya wanyama basi, hapana watu. Sasa Yesu ambaye anajua mpango uliolazimishwa na shetani vizuri, Shetani ambaye ni mwalimu wake wa Yesu vizuri sana, hata wakatalia hizo demon hapana. Wanapomwambia turuhusu tuingie katika hilo zizi za zile nani nguruwe, huyu Yesu hatakataa hapa, maana akikataa ataenda dhidi ya utaratibu uliolazimishwa na ulimwengu wa giza. Mnaona? Kwa hiyo yeye pia hawezi akakataa kile ambacho hizo demon zinamuomba atimize. Ndio maana katika mstari wa 32 Yesu akawaambia nendeni, nendeni. Kwa nini hakukataa? Kwa nini hakusema hapana, sitawaruhusu? Kwa nini? Akawaambia nendeni. Yesu akawaambia nendeni. Wakatoka kwa wale watu wawili, kwa sababu nimewaambia kuna andiko moja nasema mtu mmoja, kuna andiko lingine nasema watu wawili. Wakatoka kwa wale watu wawili na kuingia ndani ya nguruwe. Mara kundi zima lilikimbia kutoka juu ya jabali hadi ziwani na kutoweka ndani ya maji. Na kutoweka ndani ya maji. Hii tafsiri ambayo ninayosoma hapa ni ya Kifaransa, ni ambayo ni Bible en français courant. Hii ndio imesema namna hii. Mnaweza mkachunguza katika tafsiri zenu pia, ni kama hivi hivi tu, lakini nimechukua hiyo ya Kifaransa nikatafsiri mkiswahili. Kwa hiyo Yesu akawaambia nendeni. Wakatoka kwa wale watu wawili na kuingia ndani ya nguruwe. Mara kundi zima lilikimbia kutoka juu ya jabali hadi diwani na kutoweka ndani ya maji. Nguruwe zenyewe zilienda kujizamisha zenyewe ndani ya maji, maana hazikupenda kupagawa, hazikupenda kuingiwa na demon. Zilikataa, zilitumia hiari yao wenyewe, wakasema no, sisi hatutaki. Zikashuka papa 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 ndani ya maji zikafa. Demon hazitafariki hapa, bali zitaenda sasa yani kimaajabu, hamtaziona kwenye maji kwa sababu hazina miili, zitaenda kimaajabu kutafuta wanyama wengine ili wapate kuwapagaa tu. Maana ni aina hiyo ya demon za kupagaa wanyama, aina fulani za wanyama. Kwa hiyo swali linakuja tena, kwa nini huyu Yesu alikubali hapa hayo maombi ya hizo demon? Kwa nini huyu Yesu alikubali maombi ya demon? Yesu, tunakuomba tupatie ruhusa tuingie katika wale nguruwe. Yesu akasema nendeni. Sasa mjiulize, kwa nini Yesu anakubali maombi ya demon wakati kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31 kinasema tunajua kwamba Mungu huwasikiliza watu wenye dhambi. Tunajua kwamba Mungu hawasikilizi watu wenye dhambi. Kuna mka demon ni zenye dhambi. Demon ni zenye dhambi. Ikiwa mnasema kwamba Yesu ni Mungu kama jinsi mnavyosema, kwa nini Mungu mnayemuita ni Mungu wenu anawasikiliza wenye dhambi, wakati kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31 inasema tunajua kwamba Mungu hawasikilizi watu wenye dhambi, ila humsikiliza yeyote mwenye kumcha na kutimiza mapenzi yake. Ikiwa Yesu alikubali maombi ya demon, ni kwa sababu demon zenyewe zilitambua kwamba hawakutakiwa kuingia katika mwili wa mtu. Ndio maana Yesu akawaambia, kulingana na hili ambalo mlitambua kweli kweli sio vizuri, nendeni sasa kuwaingia wale.
Nendeni. Na mnaposoma kitabu cha Zaburi sura yake ya 66 mstari wa 18 kinasema kitabu hiki, kama ningalinuia maovu moyoni, Mwenyezi Mungu hangalinisikiliza. Demon zenyewe zimezaliwa katika maovu, asili yake ni uovu. Uwepo tu wa demoni tu ni uovu. Lakini Bwana anamsikiliza namna gani huyu mnayeita kwamba Yesu, ambaye mnasema kwamba yeye tena ni Mungu, amesikiliza na kubali maombi ya demon watenda dhambi? Ina maana kwamba kuna tatizo hapa, kuna jambo lisiloenda vizuri. Narudia kusoma Zaburi 66 mstari wa 18 ambaye inasema, kama ningalinuia maovu moyoni, Mwenyezi Mungu hangalinisikiliza. Kwa hiyo kwa mujibu wa huyu Yesu, demoni hazikuwa na dhambi, ndio maana alisikia maombi yao. Sijui kama unaelewa. Kulingana na huyu Yesu ambaye mnaita kwamba ni Mungu wenu, demoni hazikuwa na dhambi, ndio maana akasikiliza maombi yao. Kitabu cha Yohana, tuendelee kuelewa. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 70. Yohana mstari wa 6, sura ya 6 kumrazi, mstari wa 70. Demon zinapenda kunisumbua, kunichanganya ili kwamba nisiongee vizuri. Naongea vizuri tena kwa sauti ya lomba. Yohana 6 mstari wa 70. Yesu akamwambia, je, sikuwachagua ninyi 12? Hata hivyo mmoja wenu ni ibilisi, yani ni demon. Kwa hiyo Yesu anasema hapa, anaposema kwamba amewachagua, maana yake ni nini hapa katika siri iliyofichwa nyuma ya maandiko ya ndani ya Biblia za kisasa? Wakati anaposema kwamba sikuwachagua ninyi, maana yake ni nini? Kuchagua hapa maana yake amekwisha kuanzisha ili kuwapagaa, ili kuwaingia na wao, ili wapate kwenda kuwashawishi watu wengine, watu walio wengi katika dunia. Lakini anasema kwamba kuna mmoja kati yenu nyinyi aliye tayari kama mimi, anayefanana na mimi tayari, maana ni demon, maana ni ibilisi. Mmoja kati yenu ni ibilisi tayari, yaani yeye anafanana kama mimi. Ndio maana akasema hata hivyo mmoja wenu ni ibilisi. Katika tafsiri zingine za Kifaransa inasema maana mmoja wenu ni demon. Sasa hiyo demon ni nani? Kulingana na Biblia za kisasa alikuwa ni Yuda Iskarioti, si ndio? Maana mnapoendelea kusoma mtaona kwamba yule ambaye Yesu alimwongelea alikuwa ni Yuda Iskarioti, kwamba yeye ndio demon, yeye ndio ibilisi tayari. Lakini kwa sababu hakuna waibilisi wawili ambao ni shetani, ni demon, ili mnatakiwa kuelewa. Sasa baadaye wataenda kuonyesha mambo mengine, wataingiza mambo mengine. Hapana, mambo wanayoyafanya hapa ni matambiko. Yaani ni mambo ya matambiko, mambo msio ya jua yanayotendeka katika Biblia hii hapa tunayosoma hapa ni mambo ya ajabu ya ulimwengu wa giza ambayo yanatendeka hapa. Ni ibada za giza ambao wao watazificha sasa ili kuweka kana kwamba ni watu. No, ni ibada zao za kishetani za ulimwengu wa giza ndio wameweka hapa bila nyinyi kujua. Sasa watatumia wanafunzi, watu na wengine, nyinyi hamwezi mkaona, lakini kiundani huu ndio mchezo ambao unachezwa nyuma. Wakatunga historia zingine wakaziweka, lakini ukweli sahihi ndio huu ambao tunawaambia ulio nyuma na maandiko hayo. Ikiwa Yuda ambaye Yesu mwenyewe alimchagua alikuwa ni demon me. Sasa mnieleze andiko hili katika kitabu cha Mathayo sura yake 26 mstari wa 49 ambaye inasema, basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamo mwalimu. Me. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Yesu ni mkuu wake. Yesu ni mkuu wa Yuda. Yuda ni demon kulingana na Yesu, yeye mwenyewe ndio amesema, sio mimi, kwamba Yuda ni demon.
Yesu alisema hivi kwenye kinywa chake kwamba Yuda ni demon. Ndipo akamwambia shikamo mwalimu. Ni demon inayomwambia Yesu shikamo. Kisha akambusu. Demon ikambusu Yesu. Ndio maana nimewambia kwamba hizi ni tambiko. Huu ni mchezo wa ulimwengu wa giza ambao unachezwa hapa bila nyinyi kuona, bila nyinyi kujua. Hapa walikuwa wakifanya jambo fulani ili kutimiza kitu fulani, ili kutimiza jambo fulani ambalo nyinyi wenyewe hamwezi mkaelewa, ili wapate kuwashawishi watu wengine zaidi tena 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 na tena, kwa kupenda kuwafanya kuamini kwamba wanatimiza kwamba unabii. No, hakuna jambo la unabii ambao wanatimiza hapa. Ni mchezo, ni igizo ambalo linachezwa hapo la ulimwengu wa giza, wanaonyesha mambo yanayoenda lakini hamwezi mkayaona. Mathayo sura yake 26 mstari wa 50, Yesu akamwambia rafiki. Yesu anamwambia nani? Anamwambia ile demon kwamba rafiki. Anamwambia Yuda, si ndio? Namna gani utamuita mtu kwamba ni demon alafu tena unamuita kwamba ni rafiki yako? Namna gani unamuita mtu ni msaliti lakini unamuita tena ni rafiki yako, ambaye unajua kwamba huyu ni msaliti, huyu ni rafiki wa namna gani? Maana yake kuna kitu kisichoenda vizuri hapa. Ikiwa mjui, ndugu zangu, kiundani kabisa, wako wanawaficha maongezi ya mitele, hiyo demon mitele ambayo mnaita Yesu, yani maongezi anayoyaongea yeye demon, sasa ambayo wanaificha kwa namna ya mifano bila nyinyi kupenda, bila nyinyi kupata kujua, ambaye alikuwa akiyafanya na wale ambao tayari ameshapagaa. Sijui kama inaeleweka. Yaani ni mchezo ambao alikuwa akiufanya pamoja na wale ambao tayari ameshawapagaa. Wanamwambia kwamba wanafunzi walikuwa ni 12 na huyu wa 12 alikuwa ni demon. Ndio maana katika kipindi cha chakula shetani akafanya nini? Aliingia ndani ya Yuda. Nasema kwa mujibu wa Biblia za kisasa, shetani aliingia ndani ya Yuda. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wote wakaja wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Awamu hiyo ya kwanza ilitaka kuonyesha kwamba Yesu anatumika kweli kweli kwa ajili ya demon, maana yeye pia ni demon. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Sasa tunaenda sasa katika awamu ya pili inayoonyesha kwamba shetani anaweza kumfukuza shetani kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Hii sasa hii ndio awamu ambayo tunaingia sasa ili kuonyesha kwamba shetani anaweza kufukuza shetani kulingana na Biblia ya kisasa. Maana Yesu anasema kwamba kama tulivyosoma, shetani hawezi kumfukuza shetani, maana ufalme wake hauwezi kufanya nini? Hauwezi kuwa imara, hauwezi kusimama. Kumrazi. Bali kulingana na Biblia za kisasa shetani anaweza kumfukuza shetani. Mathayo sura yake ya 12. Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 24 hadi 26 inasema hivi: lakini Mafarisayo waliposikia hayo wakasema. Kuna nukta mbili, alafu tunaingia ndani ya nukta mbili. Yaani Mafarisayo walisikia namna watu walivyokuwa wakiongea kumuhusu huyo Yesu, wakasema, mtu huyu anawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebul, mkuu wa pepo. Tutaenda kueleza tukio hili, na hapo ndipo mtaelewa kwamba kuna mwalimu mmoja tu peke yake, Zululasa, mzaliwa wa pili. Wengine wote ni katuni za kiroho. Hii inaweza ikawafurahisha, inaweza ikawachukiza, ndivyo ilivyo, hamtabadilisha chochote, na nyote mnajua hivi.
Lakini Mafarisayo waliposikia hayo wakasema, mtu huyu anawafukuza pepo kwa uweza wa Beelzebul, mkuu wa pepo. Lakini tunajua kwamba Beelzebul sio mkuu wa demoni hapana. Hilo tunalijua vizuri. Sisi tulio katika uanzishwaji, katika kweli ya neno la Loba, tunajua kwamba Beelzebul sio mkuu wa demoni hapana. Tunajua kweli Beelzebul ni demon ya daraja la juu, tunajua hivyo, lakini si mkuu wa demoni zote hapa. Maana Beelzebul sio mkuu hata kuliko Digongodiba, demon ya pili. Ba, sio maana. Yesu akiwa anayajua mawazo yao akawaambia, ufalme wowote uliogawanyika makundi makundi yanayopingana hauwezi kudumu, na mji wowote au jamaa yoyote iliyogawanyika makundi makundi yanayopingana itaanguka. Ikiwa shetani anamfukuza shetani, anajipiga mwenyewe, basi ufalme wake utasimamaje? Hapo ndipo watu watasema kwamba lakini ni kweli, kwa sababu Yesu hawezi kuwa demon, maana wanafukuza demon. Mbona watu wanatumia jina la Yesu na demon zinatoka? Mimi mnakuja kutuambia kwamba Yesu ni demon namna gani? Na sisi tunafanya miujiza kwa jina la Yesu, demon zinaondoka, zinaenda. Mimi nilikuwa mgonjwa, wengine watashuhudia nilikuwa mgonjwa, mchungaji akaniombea kwa jina la Yesu nikapona. Sasa nyinyi mnapenda kusema kitu gani? Mnakuja kutuambia kwamba Yesu ni demon? Tulizeni roho, tulizeni mioyo yenu, mtulize mioyo yenu ndugu zangu. Hapa mko katika kweli halisi ya neno la Loba. Mtajua kila kitu kinachochezwa mchezo, mtajua maigizo yote yanayotendeka katika aina hizo zote zinazoitwa kwamba ni dini. Mtaenda kujua kwa siku ya leo kupitia kipindi hiki, mtajua ukweli halisi wa mambo yote yanayotendeka katika hizo zote mnazoita kwamba ni mikusanyiko, kuhusiana yote inayosemekana kwamba ni miujiza inayofanywa, kwamba watu wanapona, kwamba watu wanafanywa hivi. Sikilizeni tu kwa makini na mchunguze. Walio wengi watasema hivyo, maana shetani hawezi kufukuza shetani. Sasa ikiwa wao ni watu wa shetani, sasa wanatoa mapepo namna gani? Hilo haliwezekani. Ndivyo watu wanavyosema. Lakini tutaenda kuonyesha kwamba shetani anafukuza shetani ndani ya Biblia za kisasa. Tutaenda kuonyesha sasa hivi, na anayeongea hivi ni Yesu wenu tena. Hicho ndicho kitawashangaza zaidi sana, kwamba ni yeye mwenyewe tena ataonyesha kwamba shetani anafukuza shetani. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 22 hadi 23. Mathayo 7 22 hadi 23 inasema hivi: wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. Nasimama kwanza hapa kwenye mstari wa 22, alafu tunaingia ndani penyewe. Msikilize kwa makini ndugu zangu. Tukumbuke kwa nini wale watoto saba wa Skewa, ule kuhani wa Kiyahudi, katika kitabu cha Matendo sura yake ya 19 mstari wa 13 hadi 14, wao hawakuweza kufukuza demon kwa jina la huyu anayeitwa Yesu, bali hawa wanaoongelewa hapa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 22, wao waliweza kufukuza demon wakati wao walikuwa watenda maovu. Sikilizeni vizuri. Wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, na kwa jina lako tuliwatoa pepo na kufanya miujiza mingi. Hapo ndipo nitawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Nasimama hapo, halafu tunaingia ndani. Mwalimu ni mmoja zulula sana. Yesu huyu amesema hapa, sikuwajua ninyi kamwe. Maana yake nini? Maana yake tangu mwanzo walipoanza, sijui hizo wanazoita ministries, ibada za uponyaji, ibada za miujiza, ibada za unabii. Ni tangu wakati huu, tangu mwanzo wao kufanya mambo haya, huyu Yesu hakuwahi kuwajua, hata kuwatambua. Hata kuwatambua hakuwatambua. Sasa ikiwa Yesu hawajui, wanawezaje sasa kutoa pepo? Wanawezaje sasa kutoa demon? Hilo ndio swali ambalo mnajiuliza kila wakati, na mimi nawauliza hapa. Yesu wenu anasema kwamba hakuwajua watu, lakini wanawaambia kwamba walikuwa wakitoa mapepo kwa jina la huyu Yesu. Sasa namna gani wanafikia hatua ya kuweza kutoa demon wakati Yesu mwenyewe hawajui, wakati wao wenyewe ni watenda dhambi? Kwa hiyo mniambie namna gani wanaweza kufukuza demon? Mniambie nyinyi mnaosema kwamba si wanafanya hivyo, wanafukuza demon, wako na Yesu, namna gani tena unasema kwamba hao ni hawawezi wakavu? No. Yesu wenu anaonyesha hapa kwamba watu watasema kwamba tulitangaza neno lako kwa jina lako, tulitoa demon kupitia jina lako. La nani? La Yesu, si ndio? Sasa yeye atawaambia mimi sikuwajua hata siku moja. Sasa waliwezaje kutoa demon? Unaona sasa maigizo ambayo yanafanyika hapa. Sasa watu wengine wanaanza kuelewa sasa. Haya ndio maigizo ambayo yanafanywa sasa huko. Walijuaje sasa kutoa? Waliweza namna gani? Hilo ndio swali ambalo nawauliza na mimi. Waliwezaje hao wanaojiita kwamba ni wachungaji kwamba wanatoa demon? Wanafanya kwa mamlaka gani? Kwa uweza gani? Maana Yesu wenu anasema kwamba hapa pia hawajui, lakini watu wanatoa demon. Maana tumeona watoto wasikewa, Yesu hakuwa anawajua, lakini wao walipenda kutumia jina la Yesu ili kutoa demon. Walifanya nini? Walipigwa mkongoto na demon, si ndio? Yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na demon aliwapiga, si ndio? Demon zilimfanya yule mtu hawapige. Maana walipenda kutumia jina la Yesu wakati Yesu mwenyewe hawajui. Hapo nitawaambia sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Enyi watenda maovu, maana yake hao waliokuwa wakifukuza demon kwa jina la Yesu walikuwa wanatumikia shetani, ndio maana yake, si ndio? Hapa sijaongeza, sijapunguza. Kumtumikia shetani maana yake ni nini? Maana yake ina maana kwamba umepagawa na demon. Sasa yule anayepagawa na demon anatumikia shetani, maana anapotenda maovu ya shetani, aza maovu mabaya, ina maana tayari unaanza kutenda kwa ajili ya shetani, unamtumikia shetani tayari, maana demon imekupagaa. Sio kwamba imekupagaa ili kwamba uwe kichaa, no, iko na wewe ili kwamba upate kutenda mapenzi ya shetani. Sasa ikiwa unamtumikia shetani, maana yake umeajiriwa, maana yake kuna sheria ambazo unatakiwa kuzifuata, maana yake una ufahamu wa nini unachokifanya. Yaani wako na ufahamu kwamba wanatumikia shetani. Sasa kwa kutumika kwa ajili ya maovu, yani shetani, watatoa demon. Hivyo ndivyo Yesu amesema hapa, kwa jina lako tuliwatoa pepo, kwa jina lako tuliwatoa pepo. Maana yake ni nini ndugu zangu? Maana yake wale wanaomtumikia shetani wako na demon ndani yao. Mjue hili, mlijue vizuri. Wale wanaotumikia shetani kuna demon ambayo imewapaga, wako na demon ndani yao. Nao wana uwezo tu wa kuwafukuza demoni zingine kwa jina hilo hilo la Yesu tu. Maana yake shetani anamfukuza shetani. Maana Yesu amesema kwamba hakuwajua, lakini walikuwa wakifukuza demon. Ina maana kwamba walikuwa na demon nyingine ambayo ilikuwa inawasaidia kufukuza demon. Ina maana kwamba shetani anamfukuza demon. Yaani shetani anajifukuza, shetani anamfukuza shetani. Kwa nini wao waliweza kufukuza demon kwa jina la Yesu wakati walikuwa watenda maovu? Ndio swali ambalo nauliza. Wameweza namna gani kufukuza demon wakati wao ni watenda dhambi, wakati wao ni watenda maovu. Bali watoto wa Skewa wao walishindwa kutoa demon kwa jina la Yesu, kwa sababu watoto wa Skewa hawakuwa wanatumikia ulimwengu wa giza, hapana. Ndio maana walipenda kujaribu kutumia jina la demoni ambaye ni Yesu ili kujaribu kufukuza demoni zingine, wakati wao hawakuwa katika jamii ya siri. Na ndio maana haikuwezekana. Ndio maana wakamwambia sisi tunamjua Yesu, tunamjua huyu Paulo, sasa nyinyi ni akina nani? Hatuwajui, tokeni, ondokeni. Lakini wengine wao walikuwa wakitumia hilo jina la Yesu, wanafukuza mapepo, mademon, na Yesu mwenyewe hawajui, yani hawatembei, ni watenda maovu, lakini wanafanya hivi. Hilo linaingia akilini kweli kweli. Kwa hiyo hapa wanapenda kuonyesha kwamba kuna watu wanaotumikia ulimwengu wa giza, wako na demon ndani yao. Sasa wao sasa wataanza kufanya maigizo mbele za watu. Ndio hayo mambo mnayoyaona. Sikilizeni kwa makini. Demon ya Yesu ambayo ni mitele inayowapagaa itawafanya watu wote waamini kwamba mtu huyu anayesimama mbele ambaye amepagawa na yeye demoni Yesu mitele, kwamba atafukuza demoni zingine zilizowapagaa watu wengine katika, kwa mfano, kusanyiko. Itafanya kuamini hivi, lakini nyuma sio hivi. Kwa hiyo katika hali inayoonekana waumini watafikiri na kushangaa wakisema kwamba wanafukuza demon, huyu mchungaji wao ni balaa, huyu prophet wao ni anatoa pepo, anatoa demon. Lakini katika ukweli wa nyuma ya pazia hawafukuzi kitu hata kidogo, hawafukuzi hata demon hata moja, bali ni mapatano kati ya demon na demon. Yani kuna briefing, kuna mapatano kati ya demon na demon tu. Ndio mchezo ambao wanawacheza tu ndani ya hizo mnazoita kwamba ni mikusanyiko. Ni mchezo tu, na kuna mambo mengine tutagusa hapa kidogo. Ni kama vile wanavyofanya wachungaji wenu wanaojiita kwamba wachungaji manabii wa uongo. Wao watasema kwamba watafanya miujiza, wataenda kufanya miujiza, mkuje, kuna miujiza ambayo itatendeka kwa siku ya leo. Wakati unajua kwamba kuna hata mmoja anayefanya miujiza. Haya yote ambayo wao wanayofanya sio kweli, ni uongo mtupu. Watafanya mapatano. Wanaweza wakafanya mapatano na mtu fulani, anaweza kuwa mwanaume, anaweza mwanamke. Zaidi wanafanya na wanawake, lakini hata pia wanaume wanafanya hivi. Watamwita mtu, watamwambia, watafanya deal naye, tutakupatia hata kidogo. Wewe utasema kwamba una matatizo ya mguu, na hayo matatizo ya mguu na imepata kabisa ni miaka ya kutosha sana. Utasema hivi. Na wakati nitalitaja lile jina la Yesu, utaanza kidogo unatembea tembea kama vile mtu ambaye yuko hivi. Halafu baadaye ndio utafanya nini? Utaanza kutembea vizuri tu na watu wote katika kusanyiko watasema kwamba wow, mchungaji amefanya miujiza, nabii amefanya miujiza. Hivyo watu wataamini kwamba nimefanya miujiza. Ndio, ndio. Hizo ni deal, ni mapatano ambayo wanafanya. Alafu anakuja hii. Ya, nilikuwa hii. Na wengine kabla zaidi sana wafanyi kwamba mchungaji atakuja kwako kukwambia tufanye deal. No, mchungaji huyu wa uongo, manabii wa uongo, wana watu wao ambao wanaenda kutafuta watu, wanafanya deal nao. Wewe hawataona nani mchungaji huyo, hawataona huyu nabii, hawatamuona. Ndio maana wanawauliza zaidi sana ndani ya mikusanyiko yetu. Umeshaongea na mimi? Hapana. Umeshaniona? Hapana. Nimeshakuja kwako? No. Kwa sababu ili uwe na uhakika kwamba ya kweli kweli sijaongea naye. No, watu wake wameshaongea na wewe bila wewe kujua. Na wanapoongea naye wanakuja kumpatia information kwamba tumeongea naye hivi, atafanya hivi. Na wakati wanapokaa, na ndio maana mtaona wao wanaojiita manabii walio wengi huwa waingii mbele ya ibada. No, wanaingia nyuma ya, yani utakuta watu wote wameshaingia ndio wanakuja kuingia sasa yeye. Kwa sababu tayari ajue nani amekaa fasi gani, fasi gani, fasi gani. Huu ni mpango, ni plan ambayo ipo. Hii nawaambia ni ukweli, watu wanajua hivi. Yaani ni mpango ambao wako nao. Alafu wataingia nyuma sasa wao Wameshajua tayari kwamba fulani yuko pale, yule ambaye fulani. Ndio watasema, Bwana ameniambia kuna dada fulani ambaye ana nguo ya namna hii, amevaa sijui ana koti, ana hivi na rangi hivi na hivi, asimame alipo, anaitwa fulani. Hey, bwana ni mimi. Anakuja, wewe unafanya hivi, kuna matatizo hivi na hivi, kwa sababu tayari wewe umeshaongea na wakuu watu wake, umeshaongea bila wewe kujua. Sasa kwako wewe unaona kwamba ni unabii kwa sababu hujamuona yeye huyo nabii. No, ameshaongea, watu wake wameshaongea na wewe bila wewe kujua, na watakuja kumpatia taarifa na yeye atajua na atapanga kwamba huyu atakaa hapa, wengine atakaa hapa, wengine atakaa hapa. Anaweza akafanya mkono hivi. Sasa wale wahusika wanaenda moja kwa moja, sio wewe, ni yule, kwa sababu wanamjua ni yule mwenyewe ambao wamefanya deal naye. Haya mambo yanatokea, yapo zaidi sana. Mambo mengi ya hivi ndio yamo ndani ya hiyo mikusanyiko ambao wanafanya hivi, na kuna vingine ambavyo siwezi nikaviongelea zaidi sana hapa. Hilo zaidi sana ni vitu ambavyo demon zenyewe sasa zinafanya nini? Zinafanya mawasiliano kati yazo zenyewe, kusema kwamba kwa sababu hao wote wanaojiita kama ni wachungaji wote wako na mademon ndani yao ambazo zinafanya communication. Kweli unaweza ukaona kuna watu ambao wanapagaa wako na demon ndani yao, wako na demon lakini hawataponywa. Mchezo ni huu. Kitu cha kwanza, unatoka nyumbani unaamini kwamba naenda kwa nabii fulani ataniponyesha. Ili umeshaweka tumaini kwamba yeye ni mtu wa Mungu, akikugusa tu kila kitu. Ndio maana huyu Yesu alisema kwamba ifanyike hivyo kulingana na imani yako. Kwa hiyo unapoamini kitu kwamba kitakuwa hivi, kuna mara kinaweza ikatokea hivi kulingana kwanza na namna yako jinsi unavyofikiri. Unafika nyumba, unafika kwake kwa mchungaji anayejiita mchungaji, anakuombea kwa sababu yeye yuko na demon ndani yake. Anaweza kaongea maneno ambayo wewe huwezi ukajua, kumbe ni incantation, anahita demon. Yaani ni demon tayari ambayo ikiwa ulikuwa umelogwa kwa mfano na mtu, kwa sababu yule ambaye amekuloga tayari unajua kwamba na yeye pia yuko na demon. Yule anayekuloga ina maana kwamba yeye ana demon, na yule ambaye anakuja kwako, au unayekuja kwake, au mchungaji au waganga wa kienyeji mnaowaita wako na demon. Sasa wakati unapokuja hapo tayari yeye yule ambaye unaita kwamba ni mchungaji, yeye anaweza kaongea katika lugha ambayo huwezi ukajua. Kwa hiyo anafanya nini? Yani incantation ni maombi ya kiundani ambayo mwezi mkasikia. Anafanya communication na yule ambaye amekuloga. Yani anafanya nani, ile demon ambayo iko ndani mwake inafanya mazungumzo na yule demon ambaye ilikuloga wewe. Tayari inaweza kumwambia kwamba ya ni mimi ndio nimefanya hivi. Ah, ni wewe. Sasa yeye yuko pale ataanza sasa kufanya nini? Kama vile kuomba ile demon ambayo imevuna kwamba itoke, iondoke ili wafanye deal. Sasa inaweza ikasema hivyo, alafu itamwambia kwamba wewe utakuja tena kuingia baadaye, aidha tutaleta aina nyingine ya demon ambayo itamuingia huyu mtu. Ndio maana kuna walio wengi mkienda kufanyiwa hayo mnayosema kwamba deliverance, mnaenda wakati huu ulikuwa na, yani mguu ndio ulikuwa una matatizo. Kuna wakati unatoka huko unasema kwamba umepona, mguu umepona, lakini baadaye kuna kuja kitu kingine, ni demon ndio zinacheza huu mchezo. Yani ni deal, ni mpango ambao wanafanya, na baadaye inaweza kuwa hivyo, wanaweza wakaongea kwamba okay, wewe nenda, utakuja utarudi tena wakati mwingine baadaye. Demon inaweza ikatoka kwanza, kwa sababu ni mazungumzo tu, ni maongezi, ni mapatano. Wewe unaenda unasema, unaanza kutembea, wow, nimepona, oh Jesus is good, Jesus is vingine mnasema huku, kumbe ni demon. Baada ya siku za mwezi, miezi miwili, tena mguu tena unarudi tena vile vile. Unapokuja mchungaji huyo anayewaonga atakwambia kwamba ya labda umetenda dhambi mambo mengine, ni demon ambayo imerudi tena, kwa sababu ilikuwa ni mchezo ili kwamba upate kumwamini huyo mchungaji. Lakini kuna wakati mwingine labda inaweza ikawa sasa sio tena mguu, ni ini, aidha kitu kingine, labda mgongo, ni hivyo. Sasa watabaki sasa wanazunguka huko, wanazunguka, wanakuchezea mwili wako, na zaidi sana unaweka na pesa na nini na vitu vingine, kwamba weka nani sadaka, unakuja kufanya nani ushuhuda, wanakupatia, yani unatoa pesa, mambo kama hayo. Haya ni mambo unayoongea ambao hao wanaojiita kama ni wachungaji, wanaojiita kama ni manabii wanajua na inavyoongea, wanaumia moyoni na mtajiju kweli kweli. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu umewanyanyasa watu kipindi cha kutosha sana. Yeye nawaambia. Na mwisho wenu umefika. Haki. Hii ni haki, huu ni ukweli. Mumewasumbua watu wengi sana. Lakini kila jambo lina wakati wake. Maana kipindi hiki kusikiliza haya mnayoyasikia kwa wakati huu, haya mambo hayako kuwepo. Lakini mnapoyasikia muelewe kwamba kuna mgeni wa hali ya juu ambaye tuko naye katika kipindi hiki, ambaye hamwezi hata kufikiria yuko namna gani, ambaye ana uwezo wa hali ya juu ambao hamwezi mkafikiria. Kwa hiyo kitu ambacho nawaomba ni kusarenda tu, yani kurudi nyuma. Yani acheni hayo mambo tu, mkubali kweli hii. Hiyo tu ndio itasababisha nyinyi mnatoka katika haya.
Sina tatizo na nyinyi mnaojiita kwamba ni wachungaji wa uongo aidha manabii, no. Tatizo langu ni ile roho ambayo iko ndani yenu, ile demon njo naangalia zaidi. Lakini nyinyi nawapenda, ni ndugu zangu. Yes. Mweusi kama mimi ni ndugu. Lakini sitaki, sipendi hizo tabia zenu, kwa sababu hizo demon zilizo ndani yenu ndizo zinazowafanya nyinyi muwe watu wabaya. Lakini kiasilia mtu mweusi si mtu mbaya hapa. Kwa hiyo muache haya mambo. Ni vizuri kuacha hayo mambo. Tulikuwa tumedanganywa sote. Tulikuwa tumedanganywa sote, ni kweli. Lakini kipindi sasa ambacho tumepata ukweli, tunatakiwa kuongea ukweli. Tusiwe hapo kuwanyanyasa, kuwatumia wengine kama vile sijui kama vibarua za namna gani. Mnajua mnachokifanya. Mnawanyonya watu pesa zao. Kuna wengine ambao wanashindwa, kuna aina mbalimbali za sadaka ambazo mnatoa kwa hao waumini zenu, hata huruma hamna. Kuna wanawake, kuna wengine ambao wanashindwa hata kulisha watoto wao, hata kulipa nyumba, kwa sababu na mna aina moja ya kuongea nyinyi ambayo inasababisha wao wanashindwa watafanya namna gani. Au usipofanya hivi, usipoweka sehemu ya 10 unamwibia Mungu. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Usipoweka sehemu ya 10 umemwibia Mungu. Imeandikwa wapi? Usipoweka sehemu ya 10 nyumba yako mbinguni haitamaliziwa. Nitalala nje, hakuna shida. Mnafikiri nyumba inajengwa namna gani? Hizi ni hizi zenu za hapa. Hivi mnafikiri tena mbinguni kwamba kuna kitu kingine ambacho kitajengwa? Loba kupitia neno lake ameshamaliza uumbaji ulimalizika, kila kitu kiko tayari. Wewe unafikiri namna gani? Unafikiri kwamba sadaka yako ndio itaenda kujenga kitu kingine ambacho Loba kupitia neno lake ameshajenga? Ni mutumie nani busara. Msiwadanganye watu kama vile watoto. Mnafikiri mbinguni ni hizi paradiso zenu ambazo mnaonyeshwa ndani ya vitabu vya mashahidi wa Yehova. Wengine wako na majinsi nini, wanatembea na wanyama, ndio paradiso, watu wanakula etu. Unafikiri ni paradiso hiyo ambayo mna Mwache mzaa ndugu zangu, mwache mzaa. Msiwanyanyase watu. Kuna wengine ambao wameshachoka, lakini kwa sababu demon hiyo ya Yesu mitele inawabana, wanashindwa. Haya mnayoongea wanajua kweli ni kweli, lakini wanashindwa namna gani ya kutoka, kwa sababu wameshikwa, ni kama vile blanketi iko machoni, lakini ikitoka hiyo ndio wataona. Kuna baadhi ambao wanatoka, kuna baadhi ambao wanajua, wanasikia ukweli wao, wanafanya hatua na wanaona mabadiliko, wanalala vizuri, hata ndoto mbaya zimemalizika, kwa sababu hao wanaojiita kwamba ni Wakristo. Ikiwa ni hizi demons za succubus na maincubus, wamami watoa nani wa usiku wanafanya tendo za ajabu, na nyinyi wanasema kwamba huko, lakini unapoingia katika kweli ya Loba, kila kitu hii nawaambia, ushuhuda upo wa kila mtu. Haiwezekani ukubali kweli hii ya Loba na uendelee kufanya mambo kama haya, haiwezekani. Hilo sio hivyo. Katika kweli ya Loba hii haipiti. Ukifanya mambo yako ya hivi unaambiwa, na ikiwa unaweka moyo wako mgumu hapendi kubadilika, unatolewa moja kwa moja. Hatuna mzaa wa mambo ya nani ya hovyo. Tuko katika hivi mambo yenu ya madini ya kusema kwamba ya muache hivyo magugu na ngano. Magugu na ngano haikuagi kweli ya Loba. Mambo hayapo hivi. Umeitwa ili ubadilike, na wakati wa kuja tayari umeacha anza kubadilika, umeamua kwamba utabadilika. Kwa sababu wengine wanafikiri labda wanapokuja ndio watakuja kubadilikia ndani. No, mabadiliko yanaanza huko nje. Wakati huu Yesu anaposema kwamba kujeni walio na mizigo, mnafikiri kwamba anawaita muje na mizigo yote? No, muyaache alafu muje. Huu ndio tofauti ambao upo. Kwa hiyo mambo yote wanayofanyia ndani ya mikusanyiko ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu. Kwa hiyo haya ndio mapatano ambayo wanafanya ndani ya kanisa zenu, miujiza ya uongo. Alafu nyote mlio hapo mnasema kwamba mchungaji wangu ni mzuri, anafanya miujiza. No, hafanyi kitu chochote. Nawaambia shetani ana ujuzi mwingi katika mchezo huo. Nyinyi mnafikiri shetani kwamba ni mtoto, aidha mdogo, aidha labda gani. Shetani ni kiumbe ambacho kiliumbwa na Loba Muumba, ikiwa mjui. Sio kwamba ni mtoto ambaye aliona mambo mengi ambayo alipita. Aliona taarabu za kila aina ambazo zimepita. Aliona namna dunia ilivyoumbwa. Alishuhudia hii dunia yetu, alishuhudia. Alimdanganya moto na mtu. Alimdanganya mto zaidi na mtu akaja kuongea na moto. Unasikia? Ni kiumbe cha ajabu ambacho mnafikiri kwamba labda ni hiki. Kama kwa jina la Yesu, unafikiri jina hilo la Yesu linaweza likafukuza nani mudima bobe? Mimi mnafanya mzaa, mnafikiri kitu gani? Hivi umeshaona ndani ya Biblia hata huyu Yesu ameenda kupambana na shetani? Havikuwage. Lakini mnaambiwa kwamba mumpinge shetani tu kwa nia zake zote mbaya, Kwa imani lenu ambazo liko thabiti, ndio mnaweza mkapinga, yani kumpinga shetani, sio kwenda kupambana naye, hauwezi. Shetani jinsi alivyoshuka, ikiwa mjui, sio kwamba mamlaka yake ilitolewa, nguvu zake zile za alivyoumbwa nazo anazo, ikiwa mjui. Na kutoa mnaleta mipanga, mnaenda kuua shetani, n'importe quoi, hamna hata aibu. Hapo wanaongea shetani tumemshika, wengine wanamfunga makamba. Mnamfunga makamba na kamba gani? Tunamfunga shetani, mnamfunga na kamba gani? Kamba za mchicha, hizo za nani, za nini, mnasema za viazi, ndio kamba mnamfunga nazo. Sasa ni kamba hizi za nani, za nguo. Amjue ni mudima bobe, amjue mudima bobe. Na bado mwangana mnasema tumkanyage shetani kwa sababu mnajua kwamba shetani yuko chini ya udongo. N'importe quoi. Mnakanyaga chini na yeye anakanyaga juu, yuko juu yenu ikiwa mjui. Ondokeni katika hizo dini zote. Ndugu zangu, dini ni upinga kweli. Dini ni kifo cha kiroho. Hiyo ndio siri. Tunaongea haya, tunawaambia. Dini ni upinga ukweli. Dini ni kifo cha kiroho. Ikiwa unapenda kufa kiroho, yani kwenda kwa nani kuhukumiwa, bakia mudini, ufie mudini. Mwishowe tutauliza. Maana wote mtakuwa mfahamu wakati wa mwisho. Acheni na kusikiliza hao wanaopenda kuwasababisha kwamba muwe na woga nini, usipoenda kukanisa kwamba utaenda kuungua. No, hakuna jehanamu haipo. Jehanamu gisi wanavyowaambia haipo kwamba watu wanaungua. Huyu atakuwa Mungu wa namna gani? Kiumbe chenyewe ambacho kilisababisha watu waje kutenda dhambi, ambaye ni shetani Budima Bobe, yeye bado yupo huru. Wewe ambao umekuja kudanganywa, ukufe sasa hivi unaanza kuungua. Hiyo ni haki ya Mungu. Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu wenu eh? Lakini loba kupitia neno lake haiko hivyo, sio haki hii. Yule ambaye ameanza wa kwanza kudanganya watu lazima yeye au wa kwanza kuingizwa, alafu wengine wanafuata. Kwa hiyo katika kweli ya loba tunajua kwamba iwe nani ambaye amekufa namna gani, hakuna yeyote yule anayeungua, hakuna yeyote yule anayeteseka kwa wakati huu. Watu wamelala. Na mwisho ndio wataenda kuhukumu, alafu ndio watapewa adhabu sasa huko baadaye. Hapana hayo mafundisho mnaokuja kuambia nimeona watu walikuwa jehanamu wanaungua, niliona wachungaji wengine ambao nilikuwa nawajua kweli wanaungua wanalia. N'importe quoi. Hayo ni maono ya mashetani. Hizo ni demon ambazo zinaonyesha maono. Nilienda na Yesu akanipeleka. Huyo Yesu alikuwa wa rangi gani? Alikuwa wa rangi gani? Huyo ambaye ulimuona alikuwa na nywele ndefu, n'importe quoi, macho ya blue, mweupe, hauna hata aibu. Alafu mnakuja na mashuhuda zenu za hali ya ajabu ambazo hazina hata mbele hata nyuma. Mnakuja kusema watu kwamba wewe nimeona Yesu. Sasa uambie kwamba kuna Mungu ambaye amekuwa nani, nimeambiwa, umeambiwa na nani? Malaika. Huyo malaika sema alikuwa namna gani? Kwa sababu angalia wakina Yohana wanapoongelea kuhusiana na malaika ambao wanakuja, wanasema namna alivyokuwa. Alikuwa hivi, alikuwa na mavazi ya namna hii, alikuwa aking'aa hivi, alikuwa hivi na hivi. Sasa wewe huyu wako unayeona malaika, yeye utuambie kwanza yuko namna gani, ili tukuje kuambia kwamba no, hiyo ni demon ambayo unasema. Mwache mzaa, ndugu zangu. Hapa tuko serious, hatuko mambo ya mzaa. Hapa tuko serious na mambo ya kiroho. Na yule ambaye ataona kwamba labda ni mzaa, ni kazi yake. Wokovu ni wa mtu binafsi, hakuna kulazimishwa na mtu. Wewe ambaye utaendelea kutusi utabaki hivyo hivyo. Haya nayo yaongea wewe unayochukia, kwa sababu tayari haupo katika hesabu inayojulikana. Lakini muwaache wale ambao wako katika hesabu inayojulikana wakubali au kweli na wafuate ukweli. Hicho tu. Msiwasababishe wengine wakose ufalme wao kwa ajili yenu nyinyi. No, hiyo sio vizuri. Kwa hiyo tumeonyesha katika mafundisho haya kwamba Shetani ni demon inayotumika pamoja na demon zingine. Na tumeonyesha pia kwamba demon shetani anaweza akafukuza shetani mwingine, kwa sababu tumewaona Yesu mwenyewe wenu amesema katika hicho kitabu ambacho tumekisoma kwamba wengi wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana, Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako. Si wanafanya hivyo? Si ndivyo wanavyosema tunatangaza kwa jina la Yesu, si ndio? Na kwa jina lako tuliwatoa pepo. Si wanasema kwamba wanatoa mademo, si ndio? Na nyinyi mnakubali, si ndio? Lakini na wanasema kwamba na kufanya miujiza mingi. Si wanasema wanafanya miujiza?
Huyu Yesu wenu atasema namna gani? Hapo nitawaambia sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni mbele yangu enyi watenda maovu. Wenye wote mjue kwamba ni watenda maovu tu, hakuna chochote ambacho mnachokifanya. Yesu ni demon kweli kweli inayotumika kwa ajili ya ulimwengu wa giza. Loba anajitukuza tena, mwalimu ni mmoja tu, Zurula sa. Ndivyo ilivyo. Furaha ni vizuri, uchukie inakuhusu mwenyewe. Injili inaendelea kutawala dunia mzima. Ndivyo ilivyo. Loba